Hivi juzi kati hapa nipokea message kwamba mzee, hali ulioiacha ni tete kwelikweli na tata. Nikamwambia muyaone hayo. Mlizoea kuniona mimi mpole, nacheka na watu vizuri kabisa, kasema huyu yuko simple simple tu. Na siku ile pale katika makao makuu pale nikawaambia, jamani, mmekiona chuma hichi nimewaletea, kimeanza kutema cheche na watu wameweza kuona jinsi gani mkuu wa nchi anavyofanya. Kwa hiyo mimi nikwambie tu mkuu, ongeza. Sababu na nasikia kwamba siku hizi heshima ipo. Ukipita tu kila unaamkiwa mara mbili mbili kwamba shikamoo, naambia bwana, mbona ulinisalimia hapa, sema shikamoo tena. Kwa sababu ya hali yenyewe jinsi ilivyo na hali haielezeki kusema kweli. Sasa hivi mtoto mkubwa wanaheshimiana. Zamani walikuwa, nimeambiwa kwamba zamani mtu akiwa akipita tu hata akiwa amekofishana mwenzake, matumizi mabaya ya fedha hayo. Takulipa bwana, nitafanya nini? Lakini sasa hivi bwana, nasikia unaomba radhi mara kumi kumi, mara mia mia. Samahani bwana, yaishe hali yenyewe hizi. Kwa hiyo lakini niseme tu kwamba ukifanya kazi kwa bidii na kazi vizuri zaidi, mambo yatasonga na itakuwa tu mstari tu mororo. Najiambia vijana wetu kina Mr. Blue, mambo tukwenda mororo. Na mtaendelea tu kufanya burudani zenu kama kawaida. Lakini usipofanya kazi tena mzee, ushughulikie kwamba unacheza, unakaa kwenye bao, unakunywa kahawa. Na wakati wengine unakunywa kahawa, yani kuanzia asubuhi unakunywa kahawa tu wewe mpaka jioni. Jamani, kazi hazipo. Kwa hiyo badilisha kijiwe cha kahawa kiwe angalau cha kuuziwa majani ya chai kidogo, maana hali sio hali. Mwambie hata mwenzako hichi kijiwe hichi, naona kama tukipanga nyanya hivi itawezekana. Mambo ndo haya bwana. Kwa hiyo Tanzania nawapenda sana, tuendelee kuchapa kazi kama ilivyokuwa kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais, hapa kazi tu. Tuheshimiana tu.
On. Okay, kupitia Ngome TV hii hapa ni exclusive kutoka kwa Jk Comedian. Of course amekuwa akifahamika kama mtu ambaye amekuwa akiigiza sauti mbalimbali za viongozi na watu mbalimbali maarufu. Lakini yeye pia imekuwa imemnufaishaje? Tuna mengi kutoka kwake na hii hapa ni exclusive kupitia Ngome TV on YouTube. Bana JK ni aje?
Mambo vipi ese?
Bana poa sana. Watu kwanza wamependezwa sana na ile style yako ya wewe kumuiga JK, lakini pengine hawajajua story yako ya wewe mpaka kukutana naye JK. Umekuwa ukimuiga. Kwanza vipi? Ulikutana naye vipi kwa mara ya kwanza na yapi ambayo umepitia mpaka kukutana naye?
Aise, unapokuwa unamuigiza mtu alafu yupo, inaleta hamasa fulani uweze kutaka utake uweze kukutana naye siku moja. Unaona? Na kama mimi ilivyokuwepo, nilikuwa napata maswali mengi zaidi wakati sijaonana naye, wakati namuigiza, na vile vile nilipata maswali mengi zaidi baada ya kuonana naye. Watu walikuwa wanauliza kwamba bwana, hivi unapomuigiza huyu jamaa mheshimiwa rais mstaafu, je, ushakutana naye? Kaambia sikutana naye. Wapo waliojitokeza wengine matapeli. Bwana, sisi tuna namba, bwana tukuuzie namba, wengine tukikufikisha utatupa nini, wengine sijui. Kwa hiyo unajikuta kwamba nilikuwa natamani kweli, hata mwenyewe unatamani, hata kama singekuwa rais, lakini mtu mashuhuri ambaye unamuigiza akupate, hata baba yako, hata ndugu yako, ukamwona kwamba katika familia anachekesha, yupo labda ana unique fulani, alafu ukamuigiza, unapenda siku moja ukutana naye umuigize mwenyewe, alafu akwambie, akupe marks zako kwamba unampatia au umpatie.
Okay, ulishawahi kupigwa pesa yoyote katika kuhakikisha unampata lakini watu wakakutapeli?
Ushaona?
Kuna pesa yoyote ulipigwa?
Sijataka kupigwa, ila wapigaji walikuwa wamejiandaa. Unaona, ndio maana nikawa najibu short, nikamwambia hivi, wewe nipeleke, ukishanipeleka kama hela atakayonigaia, kama atanigawia hela na wewe nitakupa, lakini kama unaona kama hamna kitu, siwezi nikafanya kitu kama hicho, na sikuwepo na haraka hicho. Kila kitu mimi niwaambie tu watu kwamba Mwenyezi Mungu huwa anakipanga, na kama utakuja kukutana na mtu fulani au kama unataka utaenda nchi fulani, hata kabla ya kufa utashangaa tu ile siku utaenda na utarudi ndio utakufa. Ushaona? Kwa hiyo kila kitu subira ni kitu kikubwa sana. Kama ningefanya hata kipindi kile pengine Mungu angekuwa hajapanga, basi nisingeweza kuonana naye vile vile na hela watu wangepiga. Ushaona? Kwa hiyo no hurry in Africa.
Okay.
Kila
Lakini baadaye ukaja ukaonana naye. Uliona naye kwa mara ya kwanza unakumbuka kipindi gani? Uliona naye kipindi gani? Lakini nini kilikuunganisha naye na baada ya kuonana naye mlizungumza nini labda?
niseme tu kwa mara ya kwanza kabisa niweza kuonana naye na mheshimiwa wakati yuko mwenyekiti bado hajakabidhi kwa mheshimiwa Rais Magufuli, na watu waliniita wakaniambia, bwana mwenyekiti wa umoja wa vijana wa vyuo vikuu, nakumbuka kitu kama hicho, shirikisho la vyuo vikuu, yes, shirikisho la vyuo vikuu pale nikaitwa, unaona, nikaitwa akaniambia, bwana hivi mheshimiwa rais mstaafu au na mwenyekiti, basi leo atakuwepo ndo mgeni rasmi, unaona. Mimi nikamwambia bwana okay sawa, hamna shida, unaona. Nika bila kuoji kwamba nitaenda labda nitakuwaje, nitakuwa vipi, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa napenda nije nimuigize mwenyewe akiona, alafu nijue kwamba je, namchukiza, nafanya nini au nafanyaje. Lakini nikasema ngoja niende hivyo hivyo, ushaona, itakalo kuwepo na liwe.
Lakini ulikuwa unahofia pia.
Lakini hofu ipo kwa sababu unaweza kuta labda mwenyewe unajua kwamba nilipokuwa shuleni kuna mwalimu nilikuwa namuigiza alikuwa kwa hapendi, ila alikuwa na ulemavu fulani hivi, yaani wa kusemea semea ulimi kisese kisese, unaona. Sasa kwa mfano yeye nilikuwa napenda aone na nione inakuwaje, lakini bahati mbaya tu, bahati nzuri tu naingia tu pale, naingia katika vile viwanja, hata mheshimiwa mwenyewe hajaweza kufika. Nilishangaa tu yani pale wanafunzi wale wa shirikisho la vyuo vikuu wengine wananyoshia vidole, wengine wananifahamu, wengine wana shauku ya kujua kwamba baadaye kitatokea kitu gani. Ushaona? Kwa hiyo sasa mimi nikakaa pale nikasema ngoja kwanza. Na alhamdulillah nikakaa pale nikafanikiwa kukaa pale mbele kabisa. Unaona?
Ili akija sasa nisiweze kusahaulika kutoa burudani ya namna hiyo. Na alivyokuja ndio hivyo, baadaye wakaanza lojistiki zao fulani fulani kuweka pale, nikapanda. Hivyo panda sasa, manake unapokuwa tu nimeanza tu kuvaa tu vile ile miwani na nini, watu wana vicheko vingi kweli kweli, kwa. Ushaona? Na mpaka kuna watu wengine wakasema, ah, mheshimiwa labda mbona kama vile, wengine wakawa na comment, mbona kama vile alikuwa anapotezea. Hapana. Ukija kuangalia kwa mheshimiwa, klipu zangu ameziangalia, sio yeye, sio familia yake, wameziangalia. Hata mwenyewe ukiigwa, sio kwamba unaweza kumwangalia mtu usoni hivi, lazima ucheke. Yani kuna kama nili fulani hivi, kama unajifanya kupotezea fulani au kama aibu fulani kwamba je, mimi, au kama ile sauti unaisikilizia, lakini kama unaisikilizia kwa kuangalia kwengine kwamba je, ni hivyo. Lakini wala mkuu anazifahamu hizo vitu na alisikiliza, na wadau wengi, mawaziri na nini nimekutana nao, na waliweza kunipa feedback kwamba najisikia vipi. Kwa hiyo
Mimi nataka nijue kama ilishawahi kukupa shida yoyote wewe kuiga sauti za viongozi na kuiga sauti za watu maarufu. Ilishawahi kukupa shida yoyote wewe kuzuiliwa labda kumwiga mtu mkubwa kama yule katika nchi?
Hakuna, huwezi kuzuiwa kwa sababu ni talent, ila tu utakuja kuzuiwa wewe unayemuigiza kama utamuigiza kwa mambo ya kijinga. Unajua mtu usimkebei mtu. Mimi sasa hivi naigiza hii, lakini kwa kupresent mambo ya jamii yanayotokea. Unaweza kuzungumzia huduma ya afya, unaweza kuzungumzia masuala ya ndege, unaweza kuzungumzia maendeleo yote ya Tanzania yalivyokuwepo. Kama ilivyokuwa filamu yangu ambayo naitengeneza sasa hivi. Naitengeneza filamu mimi kama president. Yeah, na hichi nimekiona juzi, kumbe hata nchi za nje na wenyewe wanacho vitu kama hichi kuwatengenezea filamu ma president ya. Kwa hiyo mimi sitengenezi hotuba, narudia tena, mimi natengeneza filamu ambayo naangalia maendeleo ya nchi yetu jinsi ilivyo, na seriously nimeweza kutumia equipment ambazo unazoziona ni ghali, kama ungekuwa mtu wa kujiandaa, lakini kwa sababu kupitia kufahamika kwangu waweza wengine wanaweza kunisaidia bure tu. Niseme kwamba nimekodi vitu vingi kwa hela yangu, unaona, wengine tu bure, nyingine kwa kusponsor na nini, lakini nimetengeneza filamu ya namna hiyo. Nafikiri watu watakuwa naiona mitaani tu muda si muda.
Kwa kipindi gani itatoka labda filamu, labda tuje kwenye?
Ya itakapotoka nafikiri ni filamu ya viongozi, kwa hiyo inabidi nipitie mikononi mwao. Mimi naweza nikasema inatoka hata mwezi ujao, lakini mimi nikipata ruhusa tu nafikiri kwa sababu vyombo vya habari vipo, tutaweza kuambizana na wengine wenye macho watakuwa wanaona kupitia masuala ya YouTube na nini, kwa sababu nyinyi ndio wadau wenyewe, mtatuwekea hivi vitu vyetu, matrailer manini, ili vitu viweze kusonga.